Ni mkoani Mara, wilayani Butiama, eneo ambalo muasisi wa nchi yetu pendwa ya Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa. Ni katika kikosi cha Rwamkoma JKT ambapo vijana wa mujibu wa sheria operation miaka 60 ya Muungano wanakwenda kuhitimisha mafunzo yao siku ya leo Septemba 9, 2024. Ambatana nami Private Channel Samuel Ndunguru ili uweze kushuhudia tukio hilo.
Uhodari huo katika kuhitimisha paredi yenu ile mwanzo pale, mliapa, mlitoa kiapo cha utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ninawataka mkaishi kiapo hicho. Aidha, ninawaagiza mkaishi mambo manne ya kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa mlio yatamka mbele ya hadhara hii. Mtakapofanya hivyo, ndivyo mtakavyoshuhudia umma wa Tanzania kwamba kweli mlipita katika mafunzo adhimu ya Jeshi la Kujenga Taifa na mliiva. Mtakapokwenda kinyume na hayo, basi mjue kuwa mnawasaliti wa Tanzania, mnasaliti taifa letu na mnayasaliti mafunzo yenu. Nafarijika kila ninapotizama sura zenu, sioni msaliti. Ninaona wazalendo, ninaona Watanzania ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Sasa leo mmenifurahisha kweli kweli. Sasa baada ya kuyasema hayo machache, ninatamka rasmi kuwa mafunzo kwa mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano ya mwaka 2024 kikosi cha 822 Rwamkoma kikosi cha jeshi yamehitimishwa rasmi. Hongereni sana.
Naomba niwasihi mambo yafuatayo. La kwanza, niwasihi huko mwendako mkadumishe nidhamu wakati wote, mkawe watiifu, waaminifu na hodari katika mambo yote. Mkazingatie maadili mema na uzalendo katika kulienzi taifa letu. La pili, mkajibidishe katika masomo yenu. Najua wengi wenu mtaendelea na masomo ya ngazi za juu na ngazi za kati. Hivyo ninawasihi mkajibidishe katika masomo yenu ili kufikia malengo yenu ya baadaye mliojiwekea. La tatu, muendelee kulitumikia taifa katika nyanja zote za maendeleo ya kiuchumi, kijamii na ulinzi wa taifa. Taifa linawategemea vijana na vijana ndio nyie.
Kwa namna ya kipekee, shukrani nyingi ziwaendee wazazi na walezi wa vijana wanaohitimu mafunzo leo kwa utayari wao wa kuwaruhusu vijana wao kuja kuhudhuria mafunzo haya, na niwaombe wakaelimishe umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wazazi na walezi ambao bado wana mtazamo hasi wa kutowaruhusu vijana wao kuja kufanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu wageni waalikwa, wazazi na walezi mliopo hapa, mmeona jinsi gani vijana wenu walivyobadilika. Hawakuwa hivi wakati wanaanza mafunzo, lakini leo hii wamebadilika. Hivyo nawasihi Ondoeni mtazamo hasi, muwaruhusu vijana wenu wajiunge na mafunzo haya muhimu kwa maslahi mapana ya maadili ya taifa letu.
Kanali Amos Gerald Molo kuongea machache na pia kumkaribisha mwakilishi wa mkuu wa majeshi ya ulinzi Brigadia Jenerali Justus Mwilambege Kita aongee machache na kumkaribisha mkuu wa wilaya Butiama Mheshimiwa Mwalimu Moses Ludovick Kaigere kuongea machache na mwisho kukukaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evance Alfred Mtambi uweze kuongea na vijana wahitimu, wana kikosi pamoja na wageni waalikwa, na mwisho kama utaridhia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa uweze kufunga rasmi mafunzo haya.
Ni vijana wa mujibu wa sheria operation miaka 60 ya Muungano, na sasa ni serviceman na service girl wapya wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tayari wameshakwisha kuhitimu mafunzo yao katika kikosi hiki cha Rwamkoma JKT. Mimi ni Private Channel Samuel Ndunguru wa JKT Media, hadi wakati mwingine.